Mzigo unaanza kwenye moja kati ya chumba ambapo tunamuona huyu dogo anaitwa Ife. Ife ni mwanafunzi na leo anaandika barua kwa ajili ya kumuishi happy birthday mwalimu wake mmoja anaitwa Ticha Amosi huko shuleni. Na kwenye maneno ambayo ameandika kwenye hii barua ni kwamba anamshukuru sana mwalimu kwa kuwa karibu naye kila ambapo anakuwa na matatizo na kumfariji, anajihisi kama ana mtu ambaye yuko karibu naye. Ni maneno ambayo kana kwamba mtu ambaye anampenda sana huyu binti huko shuleni. Kwa hiyo dogo leo anaandika barua kwa ajili ya kumpelekea mwalimu wake pamoja na vizawadi na nini kwa ajili ya kumshukuru tu kwenye siku yake ya kuzaliwa. Sasa kidogo mama yake akawa ameingia na mama akamuuliza dogo anaficha nini, lakini dogo akasema hamna kitu. Mama akaangalia kwamba binti yake amechukua waini yake anataka kwenda kupeleka sehemu, na akampokonya barua binti yake. Kuja kuisoma, mama akagundua kwamba binti yake anaandika barua ya mapenzi kwenda kwa mwanaume. Lakini binti akamwambia kwamba huyu ni mwalimu wake huko shuleni, ni mwalimu ambaye anamjali sana yeye, amekuwa mtu wa karibu yake zaidi kuliko walimu wote kule shuleni. Kwa hiyo leo ni siku yake ya kuzaliwa, yeye ni kama anataka kumpelekea zawadi tu. Lakini mama akaamini binti yake anaandika barua ya mapenzi kwa ajili ya mwanaume huko shuleni. Hakutaka kumsikiliza binti yake, lakini tutajua huko mbeleni kama ni barua ya mapenzi au la. Lakini huko upande wa nje kuna mwamba mmoja anagombana na girlfriend wake anaitwa Isabella. Mwamba anamzuia Isabella asiondoke, atulie, asubiri tu ayamalize, wayazungumze tu. Kwa nini anaondoka namna hii? Lakini bidada akasema amesha kanyaga, anaondoka na hatokaa akarudi. Lakini kidogo Ife na mamake wakatoka ndani, mama anawaka kinoma, anamharakisha binti yake aende shuleni haraka sana iwezekanavyo kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Na mshikaji akamuuliza mama Ife, nini unafanya kwa mtoto huyo? Mama akamwambia sijakuomba malezi, sijaomba mchango wako, huyu ni binti yangu na ninamlea ambavyo mimi najua. Lakini mwamba anaambia binti analalamika namna hiyo inakuwaje? Ila mama yake Ife hakujali kabisa kile ambacho mwamba anakizungumza. Lakini baadaye baada ya kurudi nyumbani, Ife amenuna kinoma na mama anawaka kwa kile ambacho kimetokea siku ya leo. Haruhusiwi kutoka humu ndani, na mama ana mind kinoma binti yake tabia ya kuandika barua. Imeanza lini tabia hiyo ya kuandika mabarua mabarua? Na akamwambia haruhusiwi kuwa na marafiki na watoto wa kiume huko shuleni pia. Lakini huku upande wa pili kwa mshikaji anaitwa Edward, Isabella akawa amerudi nyumbani mara baada ya kukorofishana ile siku. Isabella alirudi nyumbani siku ile ile pia. Sasa wakati wanazungumza kuyamaliza, upande wa pili ni kelele tu huku Ife na mama yake. Ife amealikwa mwaliko kwenda kwenye birthday, lakini mama yake hataki binti yake aende. Lakini Ife anamuomba mama yake aende tu hata mara moja tu akaone ulimwengu wa nje uko vipi huko. Lakini mama hataki hata kusikia. Edward na mpenzi wake wakawa wanasikia, na Edward akasema anataka kwenda kumsaidia yule mtoto kwa sababu mtoto anapiga sana kelele huko. Lakini Isabella akamwambia uende kokote, haikuhusu, tunatakiwa kumind our business, hiyo sio biashara yetu, haituhusu sisi. Na huku Ife anamwambia mama yake basi amruhusu aondokane na ushetani kidogo, hata uliowepo humu ndani, aende huko nje kidogo kutembea. Lakini mama alikuwa mgumu sana kumruhusu binti yake. Ife leo amepoa zake hapa ndani, mama yake akawa amekuja na akamwambia anatoka kidogo. Lakini Ife akamuuliza mama yake kwa nini anamchukia? Kwa nini anamtreat vibaya namna hii? Yaani kama sio binti yake wa kumzaa, hamjali, yani anamnyanyasa kinoma noma. Mama akahamisha mada, lakini Ife akamwambia hujanijibu maswali yangu. Nataka kujua kwa nini haunijali, kwa nini unaninyanyasa namna hii? Kama sio binti yako vile, nahitaji upendo wa mama. Lakini mama akamwambia anatoka. Mama akasepa. Sasa kidogo mlango ukagongwa na Edward akawa amekuja nyumbani kwa kina Ife. Lakini Ife akawa anamwambia aondoke, mama yake asije akamkuta. Mama yake amemkataza kufungulia watu milango, aondoke asije akakutwa na mama yake. Mwamba akasepa tu. Sasa leo mida asubuhi dogo amekuja mezani, mama yake anapata chai ili aweze kwenda shuleni. Lakini dogo akamuuliza mama yake swali gumu sana. Anataka kujua baba yake yuko wapi, kwa sababu Ijumaa ijayo ni siku ya kina baba shuleni. Mara ya kwanza imepita hivi hivi na hii ni ya pili. Na marafiki zake wamekuwa wakimcheka sana kwa sababu hawajai kumuona baba yake akiwa anakuja hata shuleni. Anajua kabisa atakuwa na baba. Kwa hiyo anataka kujua baba yake yuko wapi. Lakini mama hakuwa na majibu, akataka kuondoka tu. Akamwambia siku zote wewe unafanya hivyo hivyo, nataka kujua baba yangu ni nani na yuko wapi. Lakini mama hakuwa na majibu ya kumpatia binti yake. Anamwambia unahisi huu ndio muda sahihi wa kuzungumzia hiki kitu? Haiwezekani, nataka niende kazini. Sasa mwamba alikuwa nje, Edward anaosha gari lake, akasikia makelele ndani, ikabidi achome tu ndani. Alitoka na kurupushwa kinoma noma. Na binti akamwambia kwamba ole wake aingilie maisha yake, iwe mwanzo na mwisho kuingilia maisha yake.
Hataki tena kumuona anasogelea ndani mwake, hawezi akaingia ndani mwake namna ile, na binti akasepa. Sasa mida baadaye Ife amepoa zake kwenye ngazi, ana huzuni kinoma, na Edward akawa amemfuata, anamuuliza kwa nini yeye anakuwa na huzuni vile, kwa nini mama yake anamtreat vibaya. Binti akasema hakuna, ila kwa sababu Ijumaa kutakuwa na siku ya kina baba shuleni, kwa hiyo yeye hana mzazi wake wa kwenda, na marafiki zake wamekuwa wakimcheka sana, na kuna vijana ambao wana mbuli sana huko shuleni. Mshikaji akamwambia, vipi mimi kama nikija kama babako, nitajitokeza mimi kama babako, kwa sababu sitaki hao vijana ambao wanakuonea waendelee kukuonea, mimi nitakuja kama baba. Binti akafurahi kweli kusikia kuna mtu ataenda kama babake shuleni. Sasa mida asubuhi ameamka fasta, amechoma zake jikoni, amechukua mkoba anasepa. Mama akamuuliza anaenda wapi? Akasema anaenda shule. Mama akamwambia leo sio siku ya kina baba shuleni. Wewe unaye baba? Unaye baba? Wapi unaenda? Na akamwambia akarudishe mabegi yake au aachie hii siku ya leo kwa watu ambao wana wazazi, kwa maana wenye baba. Ife ananyanyasika kweli kweli. Mida ya usiku mshikaji Edward amepoa na Isabella wake, mlango ukagongwa. Kwenda kufungua anaingia Isabella. Binti akauliza anafuata nini usiku kama huu hapa? Lakini Ife akasema amekuja kumshukuru tu mshikaji kama shukrani tu, na akamuuliza muda huu wa usiku, lakini akasema kwamba huu ndio muda pekee ambao anaweza akasnitch, yani kutoka nje ya nyumbani kwake bila mamake kumuona. Na Isabella akajiuliza mamako hajakuona kwa umetoroka. Akamwambia afanye kila analowezekana haraka sana arudi nyumbani kwao. Lakini mwamba akamwambia binti amekuja kuonesha kama shukrani tu kwa kile ambacho nimemsaidia. Kwa nini lakini? Lakini Isabella alikuwa mkali sana, akamtimua bidada asepe. Huku upande wa pili leo binti amekuja amemkuta mama yake ana kazi na akamuomba mama yake amsaidie homework, kwa sababu maswali ambayo yako hapo yeye hayawezi. Lakini mama akamwambia huwezi kusoma hata picha uoni? Uoni kama nina kazi hapa niko busy? Akamtimua binti yake aondoke, lakini binti alimlazimisha mama yake amsaidie. Mwisho akafunga kompyuta yake na akasepa. Sasa moja kwa moja binti akawa amekuja mpaka kwa Edward na akamuomba Edward amsaidie kufanya homework yake. Mwamba akasema haina shida, lakini Isabella akawa ametokea. Akamuuliza amefuata nini hapa? Lakini Ife akasema nimekuja kumuomba Uncle Edward anisaidie kufanya homework yangu. Isabella alimaindi kinoma na akamwambia binti atoke nyumbani kwake. Akamchukua moja kwa moja mpaka kwa mama yake. Kugonga mlango, mama huyo hapa. Akamuuliza anatokea wapi usiku kama huu? Na Isabella akasema kwamba alikuwa nyumbani kwake. Na akasema tu ni kwamba nilienda kuomba msaada tu nisaidie kufanya homework. Alipigwa kibao hiko mpaka Isabella mwenyewe alikuja kuleta umbea kikamshuka. Nimemleta tu mkanya na sio kumpiga. Akasepa. Kilichofuata hapo mimi na wewe hatujui. Aliporudi huko Edward anamlalamikia kinoma, lakini Edward anamwambia aache, aache asije akajaribu, asifanye tena, aachane kabisa na yule binti, amweke mbali kabisa yule binti. Lakini huko upande wa pili Ife anazungumza mwenyewe tu, yaani kwa nini imekuwa hivi? Mama yake ampendi, amjali, anamnyanyasa, yaani kama sio mama yake ambaye ndo amemleta duniani, yaani ajali kabisa kama yeye yupo. Anatamani aondoke aende sehemu, lakini hakuna sehemu nyingine anopajua zaidi ya hii nyumba, na mama yake ndo mtu pekee ambaye anamfahamu. Lakini kwa mama naye anaonekana mtu ambaye ana stress kinoma na ana dawa nyingi sana ambazo huwa anakunywa. Mama atakuwa kuna ugonjwa anaumwa, tutajua tu hapo baadaye. Sasa leo mama amepoa hapa, Ife ameenda mpaka amefungua mlango wa jikoni, lakini mlango umefungwa. Kila akimsemesha mama yake, mama anajifanya yuko busy anaperuzi mtandaoni. Kila akimsemesha mama anajifanya yuko busy tu. Ife mwisho akaamua kuondoka. Edward akamkuta Ife nje baadaye, akamuuliza vipi? Ife akamwambia kama kuna chakula chochote kile amsaidie, ana njaa sana, mama yake amefunga jiko. Mama akamwambia mimi nilikuwa natoka nje naenda kutafuta chakula, tunaweza kwenda pamoja. Wakaondoka pamoja, wakaenda wakapiga msosi, wakarudi nyumbani baadaye, cheza sana karata. Furaha kinoma. Ife anajihisi amani kabisa akiwa na Uncle Edward, ana enjoy na nini, yani maisha ameyapatia tofauti na anavyokuwa na mama yake. Sasa leo Ife akaletewa zawadi na Uncle Edward kama zawadi tu. Ife alifurahi kinoma na akaenda nayo ndani kwake, akaandika kwenye diary yake. Hatimaye Ife amepata mtu ambaye anamuelewa, mtu ambaye anamsikiliza, na huyo mtu ni Uncle Edward. Sasa hivi ni mtu ambaye ana furaha sana. Kidogo mama akaja na akamwambia kwamba atakuwa na safari ambayo atakaa kama wiki 2 hivi huko anakoenda. Kwa hiyo asitoke humu ndani na asije akaacha mlango wake wazi na asimfungulie mtu yoyote yule atakayekuja. Na mida ya asubuhi mama ndo huyo na mizigo yake anapaki na nini, anasepa. Baada ya kusepa, Uncle Edward akamfuata Ife akamuuliza vipi, mama yako anaondoka? Akamwambia mama yake ana safari, anaondoka, atakaa huko kama wiki 2 au wiki 1 hivi, then baadaye ndo atarudi.
Anko akamwambia basi kama utakuwa na shida yote usisite kuniambia, nitakuwa tu nyumbani kwangu hapa, unakaribishwa sana. Ife akafurahi sana na akamwambia nitakuwa hapo soon tu. Sasa Ife ni binti fulani hivi anapiga sana kazi na nini, akawa anamsaidia anko kusafisha jiko na nini, mwisho akamsaidia mpaka kutandika kitanda chake. Sasa akiwa anatandika kitanda akakutana na picha ambayo ni picha yake yeye. Akamuuliza kwa nini picha yake iko ndani tena chini ya mto. Akasema kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ndio maana nimeweka picha yako hapo. Lakini alikuwa anajingatangata kama kuna kitu hakipo sawa hivi kwa Uncle Edward. Lakini bidada akasema huyu hata sio mimi, na mwamba akamwambia hii ni AI tu, nimetumia AI. Na akamwambia kwamba ameshamletea pizza, kwa hiyo waende wakale pizza kwanza. Na wakafika sebleni kwenye kuichapa pizza. Ife alikula sana pizza. Mwisho akamwambia mshikaji kwamba anataka arudi nyumbani, kuna kazi hajamalizia kuzifanya. Mshikaji akamwambia usijali, nataka nikupe juisi kwanza, alafu ukishakunywa hiyo juisi utaenda nyumbani vizuri, sawa? Sasa upande wa nje mama amerudi. Mama alisema atakaa kama wiki moja wiki mbili hivi, lakini mama amerudi mapema tu. Mshikaji alimaindi kinoma, kwa nini mama amerudi? Lakini upande wa pili mama anaona ndani kwake mlango uko wazi na binti yake hayupo ndani, tafuta kweli kweli hayupo. Akatoka mpaka mlangoni kwa Edward. Edward, naomba umtoe binti yangu humo ndani kwako, naomba umtoe. Edward akasema binti yako hayuko hapa, ushawahi kumuona hapa? Mama akamaindi na akachoma ndani, tafuta sana binti yake lakini hayupo. Akasema hata hapa hayupo. Na Edward akamwambia mara ya mwisho alikuja hapa ulimpiga vibaya, unafikiri angekuja hapa tena? Lakini mama akaamua tu kuondoka kwa sababu binti yake hayupo, na akamwambia akimuona basi amstue. Lakini uhalisia ni kwamba Ife alikuwa humu humu ndani bado na amelala kitandani kwa mshikaji, na mwamba yuko pembeni anachamba koo. Lakini kwa upande wa pili mama akampigia simu mtu fulani hivi na akamwambia kwamba mtoto amepotea, haonekani. Na huyo mtu alikuwa anamlaumu sana mama kwa sababu yeye sio mama bora, na alimwambia ampelekee mtoto yeye ili aweze kumlea. Lakini bidada alimaindi kinoma, aliwaka. Inaonekana huyu ndo baba wa huyo mtoto, tutajua tu hapo baadaye. Mama amelala hapo kwenye kochi, mlango unafunguliwa, ni anaingia Ife asubuhi. Mama aliwaka kinoma, Ife alikuwa wapi muda wote huo? Ife alikaa kimya tu. Mama akamwambia unajua kama ni hatari kwa watoto wa kike kutembea huko nje peke yao, unachokitafuta utakipata. Yaani hiko unachokitafuta wewe utakipata, na usije ukanikimbilia mimi kwa ajili ya kuomba msaada, kwa sababu sitokusaidia. Mama aliwaka kinoma akasepa. Mida asubuhi anakunywa chai, Ife akamwambia mama yake kwamba yeye leo hajisikii kwenda shuleni, lakini mama akasema haiwezekani, namaliza kunywa chai hapa tunaondoka. Ife akajisemea mwenyewe tu moyoni moyoni akasema kama angekuwa mama bora angeniuliza sababu ni nini. Basi akamtoa binti yake ili waweze kwenda shule nje huko. Lakini kwa pembeni tunamuona Uncle Edward anachungulia kama kuna kitu hakipo sawa. Wakati wa zamani alikuwa anatokea moja kwa moja na wanamuona. Sasa leo Isabella amekuja na anamuonesha mshikaji video, na mwamba anamwambia aifute hiyo video, na anamuuliza pia ameipatapata vipi hiyo video. Bidada akasema umesahau kama nina funguo yako ya pili pia, niliingia ndani ile siku na nikaona kila kitu na nikarekodi video. Hii video nitatumia kama ushahidi kwa ajili yako. Ulinichiti mara ya kwanza na mtoto wa miaka 14 tu, nikaona tu labda uliteleza, lakini bado unaendelea kwa mtoto mdogo kama Ife kweli. Na hapa tunagundua kwamba mwamba kuna kitu kibaya amemfanyia mtoto mdogo kama Ife, tutajua tu mbeleni. Lakini leo mama anarudi na Ife, mama anawaka kinoma, anamwakia sana binti yake. Wakitaka kuingia ndani hivi, mama akaokota barua. Alivyoisoma tu ile barua akamgeukia binti yake akamuuliza, kuna mtu yoyote amekugusa? Kuna mtu yoyote amekugusa Ife? Ife anaogopa, anatetemeka, michozi inamtoka na kilio juu. Mama alibaki kulia tu na yeye mwisho akakata moto. Ife aliomba msaada, je, msaada jamani, msaada mamangu. Akataka kwenda kugonga mlango wa Uncle Edward, akakumbuka huyu ndo mtu mwenyewe, ndo yule yule snitch tu, mpuuzi mpuuzi. Akarudi kupiga sana makelele mama yake asaidiwe. Mama anamwambia binti yake kwamba daktari amesema wameshamuwai, amepewa vidonge na kila kitu kitakuwa sawa, kwa hiyo asijali. Lakini mama akili yake kubwa sana anamtaka Edward amkomeshe. Lakini binti yake akamwambia mama, usifanye hivyo tafadhali, usifanye hivyo. Na mama akamwambia nitafanya hivi kwa sababu yako na kwa sababu yangu pia, mimi kama mama yako. Hiki kitu kilishawahi kunitokea nilipokuwa nakaa na shangazi yangu. Mume wa shangazi yangu alinibaka na kunipa ujauzito na akaniachia mtoto mdogo kama wewe, mwisho akanifukuza nyumbani kwake. Kwa hiyo na mimi nataka huyu mtu alipie. Na hapa tunagundua kwamba mama alibakwa, na ndio maana hata inaonekana anamchukia sana binti yake.
Mama alitoka, alikuja kugonga mlango kwa Uncle Edward. Gonga sana mlango, Uncle Edward afungui. Akazunguka mlango wa uani na kisu chake. Unaambiwa palichimbika hapo. Edward akampokonya kisu mama mbio. Mama akamfuata binti yake leo asubuhi na breakfast. Binti akamuuliza, umeandaa chai? Kwa nini unaonyesha kujali? Mama akasema tu kwa sababu wewe ni binti yangu, nakupenda. Binti alimfungukia mama yake akamwambia, haujali chochote kuhusu mimi. Hujawahi kunipenda, unanichukia. Kama kuna kitu ambacho nimewahi kukukosea kwenye haya maisha, hujali chochote kuhusu mimi, unanichukia. Yaani hata unijali. Kama ungekuwa unanijali, haya yote yasingetokea kwa sababu ulitakiwa kunipenda. Lakini mama akasema nilikuwa nakulinda kwa hiki ambacho kimetokea. Binti akasema kunilinda, ulitakiwa unilinde kwa kunipenda, unielekeze kwa upendo. Sio hivyo ambavyo ulivyokuwa unanifanyia wewe, kunifokea na kila kitu. Lakini hata kama binti akigoma hivyo ndio ameshatokea, mama anajaribu kujirekebisha. Na upande wa pili Isabella amekuja nyumbani kwa mshikaji wake, lakini mshikaji hayupo. Akamuuliza yuko wapi? Na mwamba akamwambia aondoke tu. Lakini na hapa tunagundua kwamba bidada Isabella amejikuta mtu ambaye ameathirika, ni HIV positive na ameambukizwa na mshikaji. Kwa hiyo hawezi ku give up kumwacha mshikaji aende tu, kwa sababu wote wako kwenye hali moja. Sasa Isabella akiwa anatoka nje akakutana na mamake na Ife. Mamake na Ife akamind kweli Isabella. Isabella akamwambia mimi siko hivyo kama unavyofikiria. Na kuna kitu alizungumza ila sisi hatujaoneshwa. Sasa mama leo anapiga madawa zake, binti yake akamkuta. Akamuuliza mama, unaenda kumeza zote hizo? Na mama akamwambia kwa sababu siko sawa, nagoma na hasira muda wote na nini, siko kama binadamu wengine, na hii ndio njia pekee ya kuweza kunituliza. Binti alilia sana, akakumbatiana tu na mama yake. Mama na binti wanapitia trauma kubwa sana, wote wanakipitia kitu kimoja. Lakini upande wa pili tunamwona Isabella yuko na mshikaji. Mwamba anasema hawezi kurudi kwenye ile nyumba, mamake na Isabella anaweza akamkata hata shingo. Binti anamwambia warudi tu nyumbani, lakini Mwamba anasema anajuta sana kwa kila alichokifanya, kwa maana anaonekana awamu hii anajuta sana kuliko awamu zingine zote, kwa sababu mshikaji ni pedofilia, ni mtu ambaye anapenda kulala na wasichana wadogo. Binti akamwambia anampenda sana, as long as wote wako kwenye HIV hawezi kumtupa. Huku upande wa pili mama na binti yake wanapiga dua, wanaomba Mungu kweli kweli. Simu ikaita, mama akamwambia binti yake nakuja, akaondoka. Huku upande wa pili Mwamba anafurahia maisha pamoja na kipenzi chake Isabella. Mlango ukagongwa, kwenda kufungua hivi ni mama yake na Ife akiwa na maafande. Akamuuliza, umeni set up we? Umeniuza? Ndo hapa tunakumbushwa ile siku alipokutana mama na Isabella. Mama alimtupia sana maneno Isabella, lakini Isabella akamwambia mimi sipo hivyo kama unavyofikiria. Yule mtu ameniambukiza mimi ukimwi. Sijui alipo, nipo hapa namtafuta. Lazima alipie kwa kila alichokifanya. Na ndo bidada akajibebisha bebisha kwa Mwamba, Mwamba akaishia kutiwa nguvuni. Aliporudi nyumbani akampa taarifa binti yake. Binti alifurahi kinoma baada ya kusikia taarifa hizo. Na mama na binti yake leo wana furaha sana, wanacheza pamoja bao na nini. Mama ana upendo na binti yake. Baada ya kile kilichotokea, mama amejifunza na binti pia naye amejifunza. Nadhani kuna kitu kikubwa sana tumejifunza kwenye huu mzigo kwa pande zote za wazazi, nikimaanisha baba, mama pia. Tunatakiwa kuwatreat watoto wetu kwa upendo, lakini usiopitiliza ule. Kuna upendo fulani hivi unapitiliza, kuna kaupendo fulani hivi namna ambavyo tunatakiwa kuzungumza na watoto wetu. Mimi naitwa Majis Junior na hii ni Kusini Icon. Niandikie umeonaje huu mzigo. Till next time.